Mimi umejua hii Kenya uonge nimebelieve ya kwamba Rigathi Gachagua ndio Slolana, hakuna Slolana kama Rigathi Gachagua. Ya kwamba nikiona mwanabunge hapa ana support Rigathi Gachagua, nashangaa jameni. Kwani umaskini yenu imekufuata mpaka Jacaranda? Ati tena umetoka tu nyumbani huko, umepanda gari, umeshuka country bus, umekuja mpaka hapa Jacaranda. Alafu unaanza kutaja nani? Sijui Mbuta Lukanzu. Ati Mbuta Lukanzu tosha, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie Mr. Speaker. Hii Kenya, William Samoei Ruto kwa saa hii, sisi tunakupenda tu bure kwa sababu tuliwachwa kwa mkono yako Mr. Speaker. Na sisi tunapenda William Samoei Ruto. Mimi saa hii Mr. Speaker, mimi nasikianga watu wengine wanasema ati oh, uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya. Mr. Speaker, uchumi ni mbaya na hakuna mtu amewahi kufa hapa kwa bunge juu ya njaa. Hakuna. Kila mtu akirudi nyumbani anakula. Ina maana sisi ndio lazy. Sisi ndio tuko lazy Mr. Speaker. Mimi saa hii naambia Mr. William Samoei Ruto, we fanya kazi. Hata kama utaweka unga ikuwe milioni 1, bora tu Wajaluo na Waluhya wanacheka na ile kabila ingine wanalia. Mimi uchumi kwangu iko sawa. Uchumi iko sawa. Mimi kwangu uchumi iko sawa. Mr. Speaker, as much as William Samoei Ruto hawezi ninyang'anya ugali yenye nishaweka kwa meza, uchumi iko sawa. Uchumi kwa sababu haija interfere na maneno yangu. Na pia umejua hii Kenya tukiangalia hao watu wa mlima Kenya unapata wanategemea sijui majani chai, sijui muguka, sijui miraa. Mr. Speaker, ati mtu analima miraa, anatoka kwa nyumba asubuhi anaenda kupanda miraa kwa shamba. Hiyo ni kitu mimi siwezi panda. Sisi Wajaluo sisi tumebarikiwa. Sisi ni watu ambaye hatulimi, hatufanyi nini. Chakula yetu iko kwa maji, omena na samaki. Na hisi na hatupei chakula. Mimi hata saa hii ati Rigathi Gachagua amechukua uongozi. Mimi si kesho natoka tu hapa, naenda nyumbani. Mimi niko tu na boat, mimi niko kazi. Kwa hivyo Mr. Speaker, ukitaka kujua wenye wamebarikiwa hii Kenya ni kabila ambayo inaitwa Wajaluo. Sisi hakuna kitu tunalima. Sisi ndio tunakula kama nini? Kama ndege. Jaluo alimi, Jaluo choki. Ni kazi tu ya kushika omena. Omena, mimi hata Rigathi Gachagua kuwa president, mimi hainitishi mahali. Hakuna sumu Rigathi Gachagua anaweza piga Lake Victoria samaki kufe. Hakuna sumu anaweza piga omena ikufe. Kwa hiyo mimi 2027 mwenye atakuwa president akue. Lakini mimi kitu nimesema siwezi toka niende maandamano ati niende kuandamania Rigathi Gachagua. Mimi hata nione Rigathi Gachagua wameshikana na tai na William Samoei Ruto chini ya gorofa yetu, mimi nashangilia tu nikiwa kwa gorofa. Ruto huwa, Ruto, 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 Ruto. Hakuna kitu mimi naweza enda maandamano. Ati mimi nitoka kwa nyumba, ati Ruto ndio huyu ananyonga Gachagua hapo chini. Ati Ruto wacha, Ruto wacha. Mimi niko juu ya gorofa. Hata kama ni maji yangu ndio namwagilia Ruto, at least asisweat sana. Ruto huwa, Ruto huwa. Mimi na celebrate. Hakuna Mr. Speaker. Alafu ndo unasikia mtu anakuja hapa, ana support sijui Gakuya, sijui nini. My friend Mr. Speaker, Gakuya, mtu mwenye amekuwa mbunge sijui miaka ngapi, hajawahi ongea kwa parliament. Huyu mtu hakutarajia kuwa mbunge. Huyu mtu, hawa ni wenye wanawachanga shule hapa Mount Kenya kwa class 7. Umejua hawa watu wa Mount Kenya mwenye amesoma kabisa amefika class 7. Anatoka huko anakuja Muthurwa. Hawa ni watu wa Muthurwa my friend. Huyu yeye alikuja Nairobi kuuza nyanya na njahe. Bahati mbaya akaangukia ugavana, akaangukia ubunge. Alafu ndio mnataka kutuambia ati akuwe gavana. Sasa huyu Gakuya anaweza kuwa gavana Nairobi, ati gavana wa Kalonzo Musyoka, mtu mwenye anaongea Kisungu nini Karen, akuwe gavana ya Ruto, akuwe gavana ya Babu Owino my friend, akuwe gavana ya Agnes Kagure billionaire my friend. Hiyo ni kitu iwezekani na certificate ya River Road Mr. Speaker. Huyu ni mtu my friend, mimi ingekuwa ni uwezo wangu Mr. Speaker. Kuna watu wawili Mr. Speaker. Kuna watu wawili hii Kenya Mr. Speaker. Kuna huyu Gakuya na kuna huyu Rigathi Gachagua. Umejua wanafanana kisura. Mimi ningeomba tu Ruto Mr. Speaker. Nikimalizia. Oya kidogo tu. Nikimalizia, mimi ningeomba William Samoei Ruto. Huyu Rigathi Gachagua na Gakuya juu wanafanana. Nimewaangalia wanafanana. Mr. Speaker, mimi naomba William Samoei Ruto. Umejua mimi nasemanga sitaki Rigathi Gachagua, mnafikirianga na joke. Mimi niko serious. Na siku yenye nitapata Rigathi Gachagua hivi macho kwa macho, nitakuwa napiga na record na nipost kwa TikTok. Mtakutana naye kwa TikTok. Na ndio kwa maana nilisema hapa, hao vijana waache kulia ati kazi hakuna.
Tafuta Rigathi Gachagua, ukimpata na kupea 10,000. Mtafutie Rigathi Gachagua. Ukimuona wewe usimshike, niambie tu Rigathi Gachagua nimemuona mahali fulani. Nitaenda kumfunga na kamba ya ng'ombe. Nimlete mpaka hapo kwa bunge. Huyu ni mtu simtaki. Na ile siku nitasikia ameshikwa tu amewekwa pale Inda. Mimi mwenyewe nitaenda hapo kwa geti ya Inda, nipige tu polisi ngumi, nishikwe niwekwe hapo ndani. Nipatane na Rigathi Gachagua. Atatoka hapo walai ati nimesimama na Rigathi Gachagua. Atajua kwa umbwa ni nje. Atatoka hapo kama nimemchora Mount Elgon, Mount Elgon. Huyu mtu simtaki, mnafikirianga ni joke. Subaru gani my friend? Mimi sasa niko kwa serikali na kutusi na ninakushika. Asanteni.